الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله الذي أنذر فأعذر وبشر فأخبر، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، اعلموا رحمكم الله أن الله سبحانه وتعالى خلقنا لحكمة عظيمة، وهي طاعته وعبادته وتوحيده. يقول سبحانه: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Enyi Waislamu waja wa Allah, tambueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa hikma kubwa na lengo kubwa, nalo ni kumwabudu yeye na kumpwekesha katika ibada. Anatuambia ndani ya Qur'an akiwa anatubainishia lengo hilo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tambueni kwamba sijawaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi. Na akatueleza Allah subhanahu kwamba atakwenda kutuhisabu juu ya majukumu aliyotukabidhi tuyafanye siku ya Kiyama. Anasema katika alhadithu alqudsi, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwafikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsah. Enyi waja wangu, hakika hayo ni matendo yenu na yadhibiti mnapoyafanya, na nitakwenda kukulipeni siku ya Kiyama. Yoyote ambaye atapata kheri kwenye malipo basi amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye atapata tofauti na hivyo asilaumu isipokuwa nafsi yake. Ndiyo maana inampasa Muislamu atumie fursa ya kheri pale inapokuwa mbele yake kabla ya kushughulishwa, atumie fursa kufanya kheri kabla ya kutokea fitna zenye kupotosha, atumie fursa kufanya kheri kabla pumzi haijamkatika na matendo yake yakasimamishwa. Anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, badiru bil a'mali fitanan kaqita'i al-layli al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira au yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya.
Badiru bil a'mali fitanan kaqita'i al-layli al-mudhlimi, fanyeni haraka kufanya matendo ya kheri kabla hazijawajia fitna zenye kufuatana nzito kama vipande vya usiku wenye giza. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, zikitokea fitna hizo inawezekana mtu anaamka akiwa ni mu'min, jua linazama imani hana. Au yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, au inawezekana inaingia jioni anayo iman, lakini mpaka inafika asubuhi hana iman. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, anaiuza dini yake kwa thamani ndogo ya dunia. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika misimu ya kheri ambayo tumetunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni hii ambayo iko mbele yetu kuanzia mwezi huu wa Shaaban, lakini vile vile mwezi unaofuata wa Ramadhan na mwezi unaokuja baada ya hapo wa Shawwal, alafu inaingia miezi ya kutekeleza ibada ya adhima, ibada ya hija. Hakika hii ni misimu ya kheri. Muislamu anatakiwa aitumie vyema misimu hii ya kheri kwa kuyafanya yale ambayo yanamkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, na hakika tunacho kiigizo chema kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu, anasimulia mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni Usama, anasema niliwahi kumwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban, sijawahi kukuona unafunga sana miezi yote kushinda unavyofunga mwezi wa Sha'ban. Taban hapa ukiutoa mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo Usama anataka kutambua siri ya wingi wa kufunga kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika huu mwezi wa Shaaban. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akasema, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajabin wa Ramadan, huu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika kufanya ibada ndani ya mwezi huu uliopo baina ya Rajab na Ramadhan. Dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajabin wa Ramadan, huu ni mwezi ambao walio wengi wanaghafilika na kufanya ibada na kusudia mwezi uliopo baina ya Rajab na Ramadhan ambao ni mwezi wa Shaaban. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, lakini pia ni mwezi ambao matendo ya waja yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, hivyo basi napenda wakati matendo yangu yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala niwe nimefunga. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anafanya maandalizi ya ibada kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhan akiwa bado yuko katika mwezi wa Shaaban. Ndio maana anasema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, walamma kana Shaaban kalmuqaddimati li Ramadan ustuhibba an yuf'ala fihi ma yuf'alu fi Ramadan, na kwa kuwa mwezi wa Shaaban ni kama vile utangulizi wa mwezi wa Ramadhan, inapendeza kufanywa katika mwezi wa Shaaban yale ambayo yanafanywa katika mwezi wa Ramadhan. Ndio maana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anafunga mno katika mwezi wa Shaaban. Taqulu Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema bi Aisha akielezea saumu ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi shahri Shaaban, qalat wa kana ay alayhi salatu wassalam yasumu Sha'ban kulla wa kana yasumu Sha'ban illa qalila. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafunga mwezi wa Shaabani wote, au anafunga mwezi wa Shaaban isipokuwa masiku machache. Turudi nyuma tuangalie jawabu la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilomjibu Usama ibn Zaid. Katika jawabu lake tunapata faida mbili kuu. Faida ya kwanza, istihbabu ta'miri awqati al-ghafla, inapendeza kukithirisha kufanya ibada Nyakati ambazo wengi katika waja wa Allah wameghafilika. Na hii ni siri aliyoifichua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kukithirisha kwake kufunga mwezi wa Shaaban. Anamwambia Usama, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu, mimi nafunga mwezi wa Shaaban kwa sababu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika. Watu wanajua fadhila za mwezi wa Rajab, wanautendea haki zake, wanajua ubora wa mwezi wa Ramadhan, wanautendea haki zake, lakini walio wengi wameghafilika na mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo madamu watu wameghafilika, naitumia fursa hii kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadalla hadha, hii ikawa inaonyesha kwamba ibada ambayo Muislamu anaifanya kipindi ambacho watu wameghafilika, hakika ibada hiyo ina ubora wa pekee. Ndio maana qiyamul layl ni ibada inayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na fadhila zake ni kubwa, kwani inafanyika muda ambao wengi katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wameghafilika. Anasema al-Allama Ibn al-Jawziyyi rahimahullah, i'lam anna al-awqat allati yaghfulu an-nasu anha, tambua kwamba nyakati ambazo watu wanaghafilika nazo katika kufanya ibadat, wayashtaghiluna bil'adati washahawat, na wanajishughulisha na mambo ya ada na mambo ya matamanio, muadhamatul qadri, hizi ni nyakati ambazo zina heshima sana. Wa talibul khair yuthabiru ala dhalik liyadulla ala hirsihi ala alkhair, na mtu ambaye anatafuta fadhila na kheri anapambana nyakati kama hizo ili iwe ni ushahidi kwamba huyu ni mtu wa kheri. Walidhalika, na ndio maana fudhila shuhudu salati alfajri jamaa, kumekuwa na fadhila kuhudhuria na kuswali swala ya alfajiri kwa jamaa, kwa sababu inaswaliwa wakati ambao watu wengi wameghafilika. Tuitumie fursa hii kama ambavyo tunatakiwa tutumie fursa za nyakati nyingine ambazo watu wameshughulika na kuiimarisha dunia, watu wanaiendea mbio dunia. Tumia wakati huo kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika fadhila zake ni za ajabu. Ndiyo maana siku ya Ijumaa kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fiha sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alu Allah illa a'tahu Allahu mas'alata, au kama qala alayhi salatu wassalam. Siku ya Ijumaa kuna muda ambao lau Muislamu ataudiriki muda huo akautumia kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamkubalia dua yake. Imekuja katika hadithi kwamba muda huo ni saa ya mwisho kabla ya kuzama kwa jua na kumalizika kwa siku ya Ijumaa. Uangalie huo muda, hakika ni muda ambao wengi wetu tunashughulishwa na dunia. Walio kwenye biashara ndio wanaelekea kufunga mahesabu ya siku hiyo, waliokuwa makazini ndio wanatoka wanaelekea majumbani. Allah subhanahu wa ta'ala akaufanya ni muda wa kheri, akatuzawadia zawadi kubwa sana kwa yule ambaye atalitia akilini hili na kulizingatia. Alfaida thania, faida ya pili tunayoipata kwenye jibu la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kutubainishia ubora wa ibada ya funga, ibada ya saum. Anaeleza siri ya kufunga mwezi wa Shaaban ni kwa sababu matendo yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo na yeye anapenda wakati amali zake turfa ila Allah zipelekwe akiwa amefunga. Akakhitari ibada moja tu ambayo ni funga. Fadalla hadha ala fadli siyam, hii ikawa ni ushahidi tosha juu ya fadhila za saum, na yanatosha maneno yaliyokuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi alhadith alqudsi, kullu amali ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, matendo yote anayoyafanya mja ni yake yeye isipokuwa funga, hiyo ni yangu na mimi ndiye ninayejua namna nitakavyomlipa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika siku alizokuwa anafunga kwenye utaratibu wake ni siku ya Alhamis na siku ya Jumatatu. Amepokea al-Imam Tirmidhi rahimahullah min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. Matendo ya waja yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala Kila siku ya Jumatatu na kila siku ya Alhamis. Hivyo mimi napenda matendo yangu yapelekwe kwa Allah Azza wa Jalla nikiwa nimefunga. Jumatatu na Alhamisi ni upelekwaji wa amali kwa kila wiki, lakini upelekwaji wa amali katika mwezi wa Ramadhan au mwezi wa Shaaban kama walivyosema ahlul ilmi ni upelekaji wa mwaka mzima. Matendo ya mwaka yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anavizia fursa hizi pale anapojua kwamba ni kipindi cha amali za waja kuinuliwa na kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kipindi hicho anakitumia katika ibada ya kufunga. Ndiyo siri ya kufunga Jumatatu, Alhamisi, lakini ndiyo siri ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kukithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. قال عليه الصلاة والسلام: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وإنما أنا قاسم والله يعطي، ولا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورة لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم كذلك. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min ahli sunna, min alfirqati najia, watetezi wa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam qawlan wa fi'la. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika kuizungumza funga ndani ya mwezi wa Shaaban itakuwa hatujatenda haki kama tutaiacha hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema idha intasafa Sha'ban fala tasumu hatta ya'ti Ramadan, au kama qala alayhi salatu wassalam, inapofika nusu ya mwezi wa Shaaban msifunge mpaka unapoingia mwezi wa Ramadhan. Je, hadithi hii ni katazo la kufunga funga hii ya sunna ya Shaaban pale inapofika nusu ya mwezi wa Shaaban, au ni nini maana ya hadithi hii? Wanachuoni wanasema kama tutajalia kuwa hadithi hii ni sahihi, maana wamekhtalifiana katika kuisahihisha na kuidhoofisha. Kama itakuwa ni dhaifu, utaratibu utabaki ni ule ule, kuendelea na kufunga hata inapofika nusu ya pili ya Shaaban. Lakini kama itakuwa ni sahihi, basi maana ya hadithi hii ni katazo la kuanza kufunga kwa mfululizo kwa yule ambaye ataanza baada ya kuingia nusu ya Shaaban. Lakini yule ambaye alianza kabla dhalika, albabu maftuhun amamahu, mlango uko wazi mbele yake. Na tafsiri hii ndiyo tafsiri ambayo inaonyesha kuwa tutazifanyia kazi hadithi zote hizi zinazoeleza kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban, pamoja na hadithi hii inayokataza kufunga baada ya kufika nusu ya mwezi wa Shaaban. Ayuha almuslimuna ibadallah, kwa kuwa huenda mpaka Ijumaa ijayo tukawa tushaingia kwenye hiyo nusu ya pili. Vile vile katika mambo ya kuyatolea tambihi ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema inna Allaha la yattali'u ala ibadihi laylatan nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrikin wa mushahin. Allah subhanahu wa ta'ala huwatazama waja wake usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, kisha akawasamehe wote isipokuwa mshirikina au mwenye chuki na mwenzake. Hadithi hii baadhi ya wanachuoni wameidhofisha, wakanu la yaltafituna ilayhi, na wala walikuwa hawaitazami. Lakini wale walioisahihisha wanasema hadithi hii kikubwa kilichopo ni hichi kilichoelezwa, hakuna zaidi ya hapo. Bimaana usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe waja wake isipokuwa washirikina na wale walionuniana. Hadithi hii haijaelekeza kwamba usiku huo tunatakiwa tufanye ibada maalum, haijaelekeza kwamba usiku huo tukeshe, haijaelekeza kwamba usiku huo tufanye moja mbili tatu, la.
Ni jambo ambalo lipo na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala upo kila siku, lakini hii ni mazia, ni utofauti hasa Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka katika huu usiku, lakini hakuna elekezo lolote la kufanya ibada yoyote tofauti ambayo Muislamu hakuwa anaifanya katika masiku ya kawaida. Hivyo basi hadithi hii haijatuelekeza kwamba usiku huu tufanye 1, 2, 3, 4, zaidi ya kuwa Muislamu katika maisha yako yote unatakiwa usimame mstari wa sawa, ili hata ikifika hiyo siku ya msamaha ikukute ile hali umekamilisha vigezo na masharti vya kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa masikitiko, hadithi hii imekuwa ni sababu ya kuzushwa bid'a nyingi, ikiwemo watu kufunga hiyo siku ya nusu ya mwezi wa Shaaban mchana wake na usiku wake kuuhuisha kwa kiamu. Kufanya hivyo ni bid'a. Kwa yule ambaye hakuwa na ada ya kufunga akasubiri mwezi 15, hiyo funga ni ya kizushi. Kwa yule ambaye hakuwa na ada ya kusimama usiku akasubiri mwezi 15 min Shaabana, hicho kiamu ni kiamu cha kizushi. Lakini kwa yule ambaye alikuwa anafunga kawaida, hata inapofika mwezi 15 aendelee kufunga. Kwa yule ambaye alikuwa anasimama usiku, hata ikifika mwezi 15 aendelee kusimama. Kwa hiyo kuuhusisha mchana wa hiyo siku kwa ibada maalum na kuuhusisha usiku wa hiyo siku kwa ibada maalum, lam yarid dhalika fi hadi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hilo halijapokelewa katika muongozo na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa min at-tammat wat-tammatu jammatun, na katika majanga aliyoibuka, na majanga ni mengi, usiku huo au mchana huo wa nusu ya Shaaban imekuwa kawaida, mtaona ama ikichelewa mtaona kabla ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhan watu watatumiana message, SMS zitatumwa, mwezi wa Ramadhani unaingia, kama nimekukosea nisamehe, maana mimi nimesha kusamehe. Leo tuko katika nusu ya mwezi wa Shaaban, Allah anawasamehe waja wake isipokuwa wale ambao ni washirikina au waliochukiana. Kwa hiyo kama umenichukia nisamehe, mimi nimekusamehe, ili tupate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika katika bid'a ni ibada ambayo haijawekewa muda maalum, kuiwekea muda maalum. Huenda ibada ikawa ni ya sawa, lakini ni ibada huru, unaweza kuifanya asubuhi, mchana, usiku, leo, kesho, kesho kutwa. Ibada ambayo milango yake imefunguliwa, wewe ukaiwekea kipindi maalum, ukiitekeleza hiyo ibada kwa hicho kipindi maalum, inakuwa ni ibada ya kizushi. Ni nani alielekeza eti kabla ya Ramadhan tuombane misamaha? Kwa nini tusiombane baada ya Ramadhan? Kwa nini tusiombane pale tunapokoseana? Na ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath yaltaqiyan fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u akhahu bisalam, au kama qala alayhi salatu wassalam. Si halali Muislamu kumuhama Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Wanakutana, kila mmoja anampa mgongo mwenzake, na mbora kati ya hawa wawili waliokosana ni yule ambaye anaanza kumsalimia mwenzake. Kwa hiyo inawezekana tumekosana Shawwal, tunakuja kuombana msamaha Shaaban. Bi ayi hadin naf'alu hadha, ni kwa maelekezo gani tunafanya hivi? Sasa huu utaratibu wa kungoja misimu ya kheri alafu tunatumiana SMS za kuombana misamaha ni kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, kuombana msamaha ni kheri, kama ambavyo kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha ndiyo maelekezo yake, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, inna Allaha yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul layl. Milango ya Allah mchana iko wazi, watu wamuombe maghfira. Milango ya Allah usiku iko wazi, waja wake waliomkosea wamuombe maghfira. Kwa hiyo nyakati zote na muda wote ni sahihi kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, Kama ambavyo inatakiwa umuombe msamaha katika wanadamu yule uliyemkosea. Kwa hiyo kama itakuwa ni ada yetu kila tunaponuniana tunaombana radhi, tunaombana msamaha, alafu ikatokea imeingia katika hiki kipindi tukaombana katika utaratibu wa kawaida, laisa fi dhalika basi. Lakini kuweka viporo vya mashonde tukaja kuombana radhi katika mwezi wa Shaaban kwa kuwa kuna usiku ambao Allah anasamehe waja wake, au tukaombana radhi kabla ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhan kwa kuwa ni mwezi wa kheri, hakika kufanya hivi ni kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila siku kwetu iwe ni fursa ya kuombana msamaha. Kila mchana tumrudie Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe maghfira. Kila usiku turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuombe maghfira. Na hakika anayeomba msamaha mara tu baada ya kukosea, huyu ndiye mkweli katika kuomba kwake msamaha. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, innama at-taubatu ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim. Tauba ya kweli ni wale ambao mara tu baada ya kuteleza wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna wa hum kuffar ulaik a'tadna lahum 'adhaban alima. Wala haikuwa toba ya kweli kwa wale ambao wanachelewesha kuomba tauba na maghfira mpaka imefikia wakati mmoja wao anatokwa na roho, eti ndio anakumbuka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Hii siyo tauba ya kweli. Kwa hiyo kwa Allah iko hivyo, lakini kwetu sisi pia wanadamu tumewekewa sharti zisivuke siku tatu umenuniana na Muislamu mwenzako, isipokuwa mnatakiwa muombane radhi, mambo yaende vizuri. Haya ni machache kati ya mengi. Miongoni mwa yale ambayo tunatakiwa tuyafanye katika maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunamwomba Allah subhanahu atufikishe katika msimu huo wa kheri salama salmini. Wagonjwa miongoni mwetu Allah awapambe kwa vazi la siha na afya. Walio na dharura na wanahamu sana ya kuufunga mwezi wa Ramadhani, Allah awafanyie sahali, awaponye, awaondelee dharura, ili na wao wafurahie pamoja na Waislamu wengine kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma sallimna ila Ramadhan wa sallim lana Ramadhan wa tasallamhu minna mutaqabbala. Allahumma ballighna shahra Ramadhan. Allahumma ballighna shahra Ramadhan ووفقنا فيه للخير والطاعات والقربات وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، صلوا وسلم على النبي الأمين محمد بن عبد الله، فإن الله يأمركم بذلك حين يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.